Kikosi cha Azam FC kikiwa kina nyume hapa kwenye dimba la Mkwakwani kama unavyoona, kiwa kinarudi kinyume nyume, kikiwa kinarudi kinyume nyume, kiwa inaingia kinyume nyume uwanjani, ni masharti ama nini hatuwezi kufahamu, lakini kimeingia kinyume nyume, kama unavyoona hivyo kina kinyume nyume, gari la ikiwa linaingia hapa, inaingia kinyume nyume, inavyoingia kinyume nyume, mko swala la gari kuingia kinyume nyume.
Naona naingia kinyume nyume hapa, lakini na wakati wa kutoka toke kinyume nyume hivi hivi, wasitoke kimbele mbele, kwa sababu amegoma kuingia kwa mbele hapa. Gari imefika hapa, dereva kagoma, gari karudisha hivi, akaanza kurudi kinyume nyume. Sisi tunakumbuka na kuna timu ishawahi kuingia kinyume nyume hivi, sikumbuki ni timu gani. Show ataiona uwanjani.
Sasa yani kwa sababu wameingia kinyume nyume, mnafikiria mambo mengi shindwa kuingia, likaona litumie njia hiyo.
Tumeshangaa tujeona Azam ikiwa kwenye hali kama hii ya kuingia kinyume nyume na magari.
Kama wameshindwa tu kugeuza vizuri.
Hii njia kubwa sana, angalia njia ina upana mkubwa kabisa. Lakini gari zote zinapita hapa, Yanga atapita hapa na gari kubwa. Lakini wao wameamua kuingia kinyume nyume uwanjani. Lakini nasema na kutoka Azam watoke kinyume nyume. Kipigo kinawahusu. Mzize sio mtu mzuri.
Mzize?
Mzize sio mtu mzuri.
Wanakuambia wameondoka Mayele na basi shughuli hamna.
Kuna watu tuna kinara magoli kwenye hii michuano. Mzize anakwenda kuongezea thamani, lakini kuna Toto Tundu, Bernard Morrison, kuna Khalid Aucho, Niki Bangala, Sure Boy. Wale ni watu ambao wanakwenda kuamua game ya leo na mpira utakuwa mzuri na Azam analala mapema. Fanya hichi kitawahusu kikubwa kwa sababu ya kosa walilofanya kuingia uwanjani kinyume nyume. Wamevunja sheria ya mpira. Unaingiaje kinyume nyume? Kwa nini? Kwa hiyo sisi tunakwenda kuwaonyesha show. Kwa hicho alichoingia nacho tunataka tufute imani zote za kishirikina. Tunakwenda kuwaosha hapa. Siku nyingine wataenda kimbele mbele.
Haya, Makame.